Yako akiwa kwenye madhabahu yake, hata huyo mchawi akikufa, yeye ndiye amekufa, lakini yale maneno alizungumza yangali yanaishi. Ninaongea na mtu? Laana ikiingia kwa maisha yako, hata yule mwenye alileta laana akikufa, yeye amekufa ameenda, lakini laana bado inaishi, itatembea kwa vizazi baada ya vizazi. Amen. Biblia inasema Abel alitenda mema alipomwamini Mungu. Yeye alikufa, lakini matendo yake ingali inanena hadi leo. Mtu ananipata? Matendo yake ingali inanena hadi leo. So hata mtu mbaya anaposema maneno kwa maisha yako, kuna watu anaenda anazima ndoto yako, pengine hata hiyo maneno mchawi ama mganga ama whatever, ama hata mwanadamu alienda akanena, pengine hata alinena kwa maisha ya baba yako ama kwa maisha ya babu yako, akasema ili boma hakuna mtu atakayefanikiwa kwa maisha yao, na akakula kiapo na akatoa sadaka zake wakaweka katika ile madhabahu. Hata kama alikufa miaka 100, yale maneno aliyosema yangali yanaishi. Mtu ananipata? Hayo maneno yangali yanaishi na yangali yako na nguvu. Kila mtoto akizaliwa kwenye ile familia, lile neno linakuwa activated juu ya maisha yake, linaanza kufanya kazi. Akijaribu kuinuka, lile neno linasema kuna mtu alikula kiapo ya kwamba hakuna mtu atapata kibali kwenye hii familia. Kwao wa kuzima maono ya watu. Usichukulie neno rahisi. Ni wakati wa wewe kama Mkristo kila siku kujiweka katika maombi. Unaombea watoto wako, unaombea mume wako, unaombea mke wako, unaombea mipango yako usiku na mchana. Biblia inasema ya kwamba imetupasa kumuomba Mungu siku zote bila kukata tamaa. Siku zote, sio siku moja. Si habari ya kuniambia pasa nimeomba sana, pasa nimetafuta Mungu sana, nimefunga sana. Neno la Mungu linasema siku zote tumuombe Mungu bila kukata tamaa, ili tuweze kufikia ndoto zetu, ili tuweze kufikia maono yetu. Wale wanaozima maono ya watu, wale wanaozima ndoto za watu, wakijaribu wanasema hapa kimeumana, huyu jamaa ametuharibikia, huyu hawezi kushikika, huyu amevunja mipango yetu. Biblia inasema ya kwamba Paulo akasema, licha tunatembea katika mwili, tunafanya mambo yetu katika mwili, lakini tunapoingia katika vita vya rohoni tunavunja hata ngome. Amen. So haijalishi ni ngome gani iliyowekwa, haijalishi ni vitu gani vinakuzingira, wakati unamaanisha na kuingia katika maombi, ngome zitaanguka, laana zitavunjika na maono yako yatatimia, kwa sababu ni Bwana amesema, enda uambie. Hiyo methali haitafanya kazi. Enda uambie hilo neno ya kwamba maono haitatimia, kuanzia leo halitafanya kazi tena. Maono yetu yatatimia. Naongea na mtu?
Amen.
Maono yako yatatimia. Maono yangu yatatimia.
Amen.
Maono ni lazima yatimie.
Amen.
Wacha tuangalie 1 John 5 verse 4. Liwa katika roho kiko na uwezo wa kushinda dunia. Amen. Tuko na nguvu za kushinda kila changamoto, tuna overcome kila challenge. Kila challenge itakayokuja kwa maisha yako unaenda kuipita. Kila challenge itakayotokea haitaweza kukushinda kwa sababu Bwana yu pamoja na wewe. Amen. Ninaongea na mtu? Kila changamoto itakayokuja kwa maisha yako ya kwamba wacha kulia una pesa, wacha kulia matatizo ulio nayo, wewe muamini Mungu na wewe unaenda kushinda kila changamoto. Unaenda kushinda, kwa maana tunaenda kuovercome kila challenge, tunaenda kuzishinda kwa sababu sisi wa mwili tena. Amen. Amini ya kwamba unaenda kushinda. Na Biblia inasema sisi ni zaidi ya washindi. Yaani ushindi wetu ni zaidi ya 100%. Kwa maana Biblia inasema sisi ni zaidi ya nini? Naongea na watu hapa. Ama kuna mtu analala? Sisi ni zaidi ya nini? Ya washindi.
Tumie msemo ya wanadamu, asiyekubali kushindwa yeye sio mshindani. No, hiyo sio pati yetu. Sisi ni lazima tushinde. Wapende wasipende, tunashinda. Wapende wasipende, tunachukua kilicho chetu. Wapende wasipende, tunaenda mahali ambapo Mungu ametupangia. Amen. Hakuna kitu chochote cha kutuwekea roadblock. Wanapochora mstari ya kwamba hapa huwezi kupita, ukipita unakufa, na unasema hapa ndio penye sisi tunapitanga. Wacha nikuonyeshe, hapa ninapita kwa jina la Yesu. Unaenda viwango vingine. Amen. Hakuna kitu cha kukuzuia. Lakini kama hauko ndani ya Kristo, usitarajie huo ushindi. Kwa maana Biblia imesema ya kwamba ni wale tu ambao wako ndani. Amen. Ndio wana overcome kila challenge. Amen. Tunashinda kila changamoto, tunategua kila mitego, tunaondoa kila vizuizi zenye wametuwekea.